Lusajo, mambo vipi?
Poa kama kawa.
Fresh. Hongereni kwa kufuzu, lakini leo mmepata suluhu dhidi ya Afrika ya Kati. Mchezo ulikuwaje?
Kwanza tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo ni umeisha salama na tumeondoka na pointi moja na tushukuru Mwenyezi Mungu tumeshafuzu. Kwa hiyo focus yetu ni kwa ajili ya robo final.
Nini ambacho mnawaahidi wa Tanzania kuelekea robo fainali sasa?
Ni kupambana kwa maana tunajua tunaenda kwenye knockout stage. Kwa hiyo walimu wetu na sisi tunafahamu tunaenda katika mchezo mgumu kiasi gani, tutaangalia tutapangiwa na nani, na sisi tupo tayari kwa ajili ya kucheza na mtu yoyote. Kwa hiyo ni kuachia walimu wetu game plan tutakazoingia nazo katika mchezo huu.
Leo ulipata nafasi ya kuanza michuano ya CHAN, umeionaje? Lakini pia kitu gani umejifunza?
Ni michezo mikubwa na ilikuwa ni shauku yangu kubwa kushiriki kwa kucheza katika michuano hii, na Mwenyezi Mungu kajalia nimepata nafasi, nimeonyesha kile nilichokuwa nacho na nafasi tunamwachia mwalimu, lakini kikubwa ni kuisaidia timu yangu ya taifa kuweza kufuzu katika robo finali.
Ugumu unaozungumzia.
Ni mashindano makubwa ambayo yameshapambanuka sasa hivi, tunaona timu zina push na zina kopo nzuri, na kama ulivyoona katika group letu kulikuwepo na ushindani mkubwa sana, lakini tumeweza kumshukuru Mwenyezi Mungu tumetoka kinara katika group letu na tunaenda kucheza robo finali.
Shukrani.
Shukrani pia.